Mambo vipi mwana SnS? Karibu sana, hii hapa ni Business Diary. Siku nyingi hatujaonana, lakini shaka ondoa, ndo hivyo tumerejea tena, na mara moja moja kama hivi tukikutana na mtu ambaye anastahili kukaa hapa mezani tuzungumze na aweze kukuinspire pia, basi imetokea tena. Niko na mdogo wangu Melania. Mi naomba nilitamke Kiswahili, sitamke Kiingereza.
Like
Kiingereza inatamkwaje? Give me the swag. Melanie au ni Kinyamwezi unatamkaje?
inategemea taifa gani? Inategemea taifa gani? Wazungu wenyewe wale wa UK wanaita Melanie.
Melanie.
Melanie, yes.
Okay.
Alafu kuna watu kama Wafaransa, Melania.
Melania.
Yes, wanaita kama Melania.
Kama okay, swag inatofautiana, lakini ni kama tu Kiswahili.
Yeah. Yes. Yeah, haina utofauti sana.
Sisi tunasema Melania.
Melania.
Nyumbani wanakuhitaji Mela.
Mela.
Mela ndio jina lako maarufu zaidi.
Mela.
Ndugu, mama, nini, wote wanakuita hivyo.
Mela. Mama Mela, mamangu anaitwa Mama Mela.
Mama Mela. Okay, sasa ndio hivyo. Na kwenye shughuli zako hizi, wafanyakazi wako, watu ambao mnafanya nao biashara wanakuhitaji?
Wananiita tu madam.
Wanakuita madam.
Yeah.
Okay. Big boss. Ukiona mtu anaitwa madam ujue anaheshimiwa, ujue.
Yeah, nadhani ni jina ambalo liko very convenient kwa mtu kuita, ambalo ni rahisi.
Yeah.
Halimpi mtu title kubwa, lakini pia linakupa heshima pia. Mtu akikuita madam na ukiangalia mimi ni madam, inatosha sana.
Yeah. Inatosha, eh?
Yeah.
Sawa. Sasa Melania au Mela, mimi nimekutana naye kitambo kidogo, 2012 Ludewa.
Yeah. Bwana.
Eh? Mtangazaji, ile redio ilikuwa inaitwa Best FM.
Bwana. Best FM. Yes.
Hivi kipindi kile ulikuwa na kipindi gani pale?
Nilikuwa naandaa habari, nasoma habari na nilikuwa nafanya reggae of course, na reggae muhimu.
Ulikuwa ufanye reggae kipindi hicho? Mhm.
And the funny thing ni kwamba 90% ya media ambazo nimepita nikapata kazi ni kupitia kipindi cha reggae.
Aha.
Nikiwaambia tu nafanya reggae like
Kwa sababu unajua reggae sio mziki ambao una ni speciality ama ni engo ya watu wengi. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu kama hicho lazima nafasi zipo, au sio?
Kweli, kweli.
Kwa hiyo popote pale na wewe inakupa tipu hiyo. Kwenye radio huku watu wa hip hop ama bongo flavor wamejaa.
Wengi.
Ukijitenga tu kidogo ukawa unapiga madansa au na marege ukayajua vizuri, nafasi ya kupata kazi ni easy easy.
Especially ukiwa mwanamke, like wanashangaa mwanamke na unagonga reggae like that, unazijua reggae hivyo like, but kwangu mimi ilikuwa privilege sababu ilikuwa inanipa kazi kirahisi sana.
Yeah. Sawa, sasa introduction kidogo. Mela ni mfanyabiashara, mjasiriamali ambaye kupitia mishemishe zake kiukweli amefanikiwa sana tuonavyo. Yeye anaweza akasema bado, kwa sababu najua the vision is big, anafikiria kufanya mambo makubwa, lakini kwenye ulimwengu wa kuandaa events, hasa harusi, EF Wedding, ndio jina la EF Weddings, Instagram search hilo jina alafu uone page yake anachokifanya.
Yeah, wedding.
Kimsingi ni miongoni mwa kampuni ambayo nadhani ZANZIBAR ndio umeiteka wewe.
I thank God, kweli.
Yeah, maana harusi nyingi ukiangalia kwenye peji yako utaona watu wa mataifa tofauti, wazungu au sawa wanaweza kuwa blacks lakini sio wa Tanzania au nini.
Kweli. From you, yes.
EF Weddings zaidi imejikita kwenye harusi peke yake au ni? Hebu tupe introduction kidogo ya makampuni yako unachokifanya.
Mbona makampuni Fred? Anyway, EF Weddings, kwanza the plan was EF Events.
EF maana yake nini?
Wakati ni majina ya watoto wangu, Eric and Francis, wawili.
Okay. Una watoto wangapi? Okay. Eric and Francis.
Yes. So nikawa natafuta jina, nikasema no, I want to do something kwa ajili ya watoto wangu, iwe kama legacy nitakayoachia. Natafuta majina, nimejaribu kuandika andika majina yangu, weka la mama nini, lakini nikakuta EF ina sound vizuri.
Very good.
Yes, na ukizingatia niliamua kuanzisha ile kwa ajili yao, so ikapita EF. EF ilianza na EF Events, lakini nikaja kugundua kwamba nikisema EF Events kuna vitu vingine like vitanimeza, kwa sababu focus kubwa na asilimia kubwa ya kazi ambazo nilikuwa napata ni weddings, na hitaji kubwa la watu lilikuwa ni weddings. Kwa hiyo mtu hata akija kwenye kusearch akiandika weddings Inakuja pale. Hata ukiingia Google ukiandika tu wedding planners, weddings, inakuja pale EF Weddings, faster tu.
Hiyo wapi, Google au?
Google hiyo.
Wow. Hiyo inaitwa search engine optimization, SEO, SEO amewezea vizuri.
Yes. Nashukuru. Sa ndo ikawa hivyo na nilivyoianza EF Weddings, actually I say it's a very weird story. Very weird. Wakati nafanya kazi kwenye media nilikuwa napitia kipindi kigumu, like nilikuwa very depressed.
Hiyo sasa ni East Africa Radio.
Naona hiyo East Africa Radio and TV.
Okay.
Nilikuwa napitia sio kifinance, like personal issues ambazo nadhani nisingekuwa na imani juu ya Mungu probably nisingekuwepo hapa duniani, kwa sababu nilikuwa natamani hata nife. Kuna muda nilikuwa nasema Mungu si unichukue nipumzike, lakini nikikumbuka kwamba leo sio sawa na kesho itakayokuja, na kesho Mungu anajua is going to be better, nikawa najipa moyo kwamba yatapita, yatapita, yatapita. Nikawa naona kwamba mazingira niliyopo yanazidi kuniumiza, yanazidi kuniumiza. Nikamwambia mama, mama, nikiendelea kubaki huku nahisi mwanao nitachanganyikiwa, naomba nirudi nyumbani Mtwara.
Nyumbani wapi?
Kipindi hiko familia iko Mtwara. Na mama akanielewa, akaniambia nimekuelewa mwanangu, just come back. Na kweli nikafanya uamuzi wa kuacha kazi nikaondoka. Lakini wakati naondoka, nilivyokuwa nimeanza kazi za media Mtwara, nilikuwa naanza kuhost events kama MC. Naona. Sasa wakati naondoka,
Okay. So ulipotoka East Africa Radio na TV ukaenda Mtwara, nyumbani of course, lakini pia ukaanza kufanya media pia.
nikarudi nyumbani Mtwara, yes. No. Media mimi nilianzia Mtwara.
Mtwara ulianzia wapi?
Nilianzia Pride FM.
Pride FM.
Yes.
So best ilikuwa ni baada ya Mtwara.
Yes.
Okay.
Best ilikuwa baada ya Mtwara. Sasa niliporudi nyumbani, sikurudi kwenye media. Nilirudi na kuanza kuhost events kama MC. Nikawa nafanya kwenye maharusi.
Hiyo part naikumbuka kwamba bana Mela kawa mshereheshaji.
Yes.
Na ulipiga kwa muda pale, ulichanganya kabisa.
Yeah. Yes. Nashukuru Mungu.
Yeah.
Jina lilikuwa linakuja.
MC Mela ndio kwa nakuita hivyo.
Yes, MC Mela, yes, MC Mela. Lakini nadhani kuna kitu Mungu anakuumbia, anakiumba kwa ajili yako, lakini kukifikia you have to go through some stages, eh?
Yeah.
Kuna hatua lazima uzipitie. Sasa wakati nafanya events, kuna kakangu mmoja ni daktari, kaitu mkubwa. Ni daktari, very good surgeon, anaitwa Philip. Alikuja akiwa na rafiki yake, ni mwandishi wa habari, ni photojournalist actually, ni mzungu, anaitwa Claudio. Sasa Claudio tulivyoonana na mimi, tukawa tuna change ideas, ananitumia picha za kazi ambazo anafanya, tunazipublish kwenye media. Actually nilijuana na Claudio kabla hata sijaondoka EATV. Nikawa na publish kazi ambazo alikuwa anafanya, ndio zilikuwa zinaleta impact kubwa, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na madaktari hawa kama like Without Borders, wanaenda vijijini huko wanatibu watu wale kule remote areas.
Yeah.
Sasa Claudio alikuwa anachukua zile picha kwa ajili ya kupata more support kwa watu wao. Sasa akawa ananiambia kuna hizi situation people are not aware kwamba kuna watu wanahitaji msaada mkubwa sana wa madawa nini. Kwa hiyo zikawa zina circulate kwenye media. Ndio tulipojuana na yule mzungu. Lakini alivyoniona nimeanza kufanya events, akaniambia, you know, naona una kitu. Madam unafanya events, kuna hii opportunity ambayo mimi nimegundua hakuna mtu anafanya in Tanzania au in Zanzibar in general. Kwa sababu wengi naona huko wanafanya decor tu. Alikuwa na kampuni yake ya tour and traveling. Kwa hiyo kuna muda anasema wanapata inquiry za wedding kutoka kwa wateja ambao wanataka kufanya destination weddings Zanzibar. Lakini anashindwa kumpata mtu sahihi wa kufanya hizo event kwa sababu they know no one. Na it's very hard to trust someone ambaye humjui.
Yeah.
Wazungu kwenye issue za trust wako juu sana. Sasa akaniambia, since unafanya events, embu jaribu fanya research ya hiki kitu. Go to Zanzibar, fanya research what you can get, nirudie. Mimi nikafunga kipindi hiko sasa ndo niko tu nimeshaacha kazi, niko zangu mtaani, events za kuhost ni chache, tayari una mtoto mdogo na mwingine yuko shule. Kwa hiyo nikawa napambana, nikasema nitaenda Zanzibar. Nikapambana, nikapata hela, nikaenda Zanzibar mwenyewe from Mtwara. Nikaenda Mtwara na Zanzibar, nikafanya research zangu, namtumia, kuna moja mbili tatu, like nahitaji maphotographer, nahitaji hotels za kufanya nazo, namrudisha Claudia, ananiambia bado hujafika point ambayo mimi naitaka.
Sasa wakati naendelea na hiyo research, nikakutana na photographer na yeye ndo anaanza kipindi hicho. Nikawa nimemDM, tukachat kwamba mimi ni wedding planner, lakini nataka kufanya moja mbili tatu, so I need a team ambayo nitakuwa nafanya nayo kazi. Kwa hiyo tukabadilishana namba na yule photographer. Mungu ni mwema, akapata inquiry yeye ya photo, kupiga tu picha za engagement. Kuna jamaa alikuwa anakuja kumpropose girlfriend wake, kwa hiyo akawa anataka photographer, lakini pia akasema nataka mtu akunifanyia beautiful decoration. Kipindi hiko sijui chochote kuhusu kupamba, sijui chochote, hata ua linakatwaje sijui.
Yeah.
Mshikaji anaitwa Charles, yule photographer ni mmiliki wa Green Wedding Film. Ukiangalia Instagram, he's doing a very great job. Akanicheka, akaniambia, sikia, kuna huyu mteja anataka mtu wa decor, unaweza kufanya? Akanitumia picha, nikamwambia Charles, yes, naweza kufanya. I have no idea, but I just said kwamba naweza kufanya. Nikaangalia ile picha, akaniambia nipe bei, nikampa bei. Nikaangalia ile picha, nikasema hapa inabidi nirudi Dar. Nikapanda basi nikarudi Dar. Wakati huo bado naripoti kwa Claudio kuhusu issue za research ambayo nimeenda kuifanya kule. Nimekuja Dar, nikapata wazo niende Namanga pale wanapouza maua, nikapate ABCD. Nikaenda nikaanza kujifanya kama mdananda na dandia dandia watu wananifundisha kidogo. Yaani Kafredi, kuna vitu yeye nakaanga nakumbuka, acha Mungu aitwe Mungu, nakwambia yani.
Eh?
Basi mimi nilichofanya nikasema sasa hapa siwezi kufanya kila kitu mwenyewe, nahitaji florist. Nikaongea na kijana mmoja anatengeneza maua anaitwa Juma. Nikamwambia nina hii kazi, utanichaji shilingi ngapi? Akanitajia bei. Bei aliyonitajia ni ndogo, lakini kwa sababu mimi nilishaona mteja wangu analipa vizuri, nikasema sio shida, nitamuongezea. Basi tukaenda siku ya event imekaribia, tukaenda tukafanya kazi. Mteja akapenda.
Hiyo kazi ilikuwa ni wapi?
Ni ZANZIBAR.
Mkaenda ZANZIBAR.
Yes, tukaenda ZANZIBAR kwenye hoteli, tukafanya kazi. Ile setup ilikuwa nzuri sana. Nakumbuka ile mteja wangu wa kwanza anaitwa Thomas Cohen, ni Muisraeli. Mke wake ni beautician, very famous kule Israel.
Ah.
Very famous, yes. Sasa nilivyofanya ile setup wakapenda. For the first time nikashika dola. Nikashika dola. So ilianzia pale.
Yeah.
Nikaanza kupata idea on how to do those things. Sasa nimefanya ile event ya kwanza, ikaingia inquiry ya pili. Pap, corona.
Hey, hey.
Lockdown hii hapa.
Yes, wageni hawaji.
Hakuna mtu anakuja. It was challenging, lakini katika kitu ambacho nashukuru Mungu, naweza nikasema sijui ni Mungu tu aliamua iwe hivyo.
Yeah.
Kitendo cha rais kusema Tanzania hakuna lockdown ilitusaidia sana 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 sana.
Sana, sana. Tulitisha.
Sasa zile nchi ambazo watu walikuwa wanaruhusiwa kusafiri, kuna nchi walikuwa wanaruhusiwa kusafiri, ila ukirudi unakaa karantini.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanasafiri wanakuja huku ZANZIBAR, ilikuwa inafurika, ilikuwa inapiga hela kama kawaida.
Wanakuja huku.
Sasa ingawa haikuwa spidi kama mwanzo, yani wenyewe wanavyosema, kwa sababu nilikuwa bado sijaanza kwenye game.
Ulikuwa bado mgeni.
Sasa kile kipindi cha corona, mimi kwangu ndio ikawa kipindi kizuri cha kujifunza. Nikawa naenda Namanga na kuwa chawa wa mtu.
Yeah.
Sasa wakati nimerudi Dar, sasa nikasema sasa inabidi nirudi Dar nijifunze hivi vitu. Nikawa nimeomba kazi kwenye kampuni moja ya tour and traveling, nikawa nafanya kama mtu wa kuenda social media. Sasa my free time naenda Namanga najifunza. Nikawa chawa wa kaka mmoja, kila weekend akienda kwenye event namwambia na mimi nibebe.
Mnaenda.
Tunaenda. Naenda zangu na mkasi wangu, ananifundisha kutengeneza maua, ananifundisha kufanya setup, kila kitu. Kwa hiyo nikawa najifunza kipindi ambacho na mimi nakuwa kwenye kazi zangu. Nimeanza mdogo mdogo, lakini I had no idea how to do anything. Lakini tayari nilishakuwa na vision na EF Events ilishaanza kwenda Instagram, kila kitu yani tunaposti. Sio, unanielewa? Maisha akawa naenda najifunza kwa Juma, ananifundisha mpaka nikawa naweza kufanya arrangement mwenyewe. Sasa ikaja inquiry ya pili, yule dada alikuwa anakuja from Ireland. That was the most paid event kipindi ndo naanza.
Yeah.
Yani kipindi ndo naanza nikaijua hata
Kwa wanashika hako hela dollars hivi zinashangaa.
dola zile ilikuwa kama dola 2,000 na kitu. Wedding ya watu wawili tu ilikuwa na mtoto wao alikuja.
Hamna wageni wengine, wao tu.
No, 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 no. No.
Wao tu wanafanya sana wazungu.
I say. Yeah.
Just wanaita destination wedding elopement. So just two of them na mtoto wa bibi harusi akaja, ndo alikuwa kama witness, yani alikuwepo pale kwenye event. Ndo nikazidi kugrow ile, pia ikanipa team, nikafanya kazi na ma makeup artist, nikafanya na maphotographers na hoteli wakaanza kunijua. Sasa ikanipa mwanga kwamba this is it. Hata kufuatilia documentation, sijui vyeti vya ndoa, kwenda ubalozi, kwa sababu
Ah, wewe unawasaidia wanandoa, hizo ni pressure wanakuachia wewe.
yes. Actually mimi sifanyi tu decor, nafanya full planning including coordination.
Eh.
Yani mgeni anapo reach out kwangu, namuuliza unataka decor, unataka full planning. Full planning ina maana kuanzia kutafuta venue ya event, kutafuta vendors wengine wa hiyo event, like yes, everything, chochote anachohitaji.
Wa chakula nini?
Kama kuna list ya kila kitu, ina maana we plan together on everything, tunafanya pamoja ili kumpunguzia ile stress.
Yeah.
Yeye hayuko huko, they need someone to be here to do everything. Kwa hiyo wanani contact mimi, ndo nahandle all the procedure including documentation, sijui vyeti, kupiga mihuri mpaka ubalozi, kulegalize documents. Na maana hata wakirudi nchini kwao ndoa yao inakuwa legally iko inajulikana legally. Sasa ni hizo procedure ambazo ndo nazifanya.
Ah, kwa hiyo kumbe inawezekana mtu akafunga ndoa Tanzania, ni Marekani, lakini akapata cheti cha huku ambacho kiko valid kule.
Yes, na kule kikatambulika, yes, kwa sababu nchi yetu unajua ni nchi ya Jumuiya ya Madola, sheria zikaribia kote zinafanana.
Yeah.
Kwa hiyo ukifunga ndoa kwa mujibu wa sheria za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali ya Mapinduzi ZANZIBAR, ikipitishwa kule serikalini, kikapigwa mihuri na serikali, msajili wa matukio ya kijamii, kitaenda Foreign Affairs, watakipitisha, watapiga mihuri, kitaenda ubalozi, watapiga mihuri. Alafu sasa kutoka kwenye ubalozi wa nchi yao ndo wao wanaenda watachukua, wataenda nacho nchini kwao kwenye sehemu yao na wenyewe ambako wanasajili matukio ya kijamii, yanaenda kusajiliwa, then ndoa inakuwa valid nchini kwao kwa cheti kile kile.
Kwa hiyo hizo vituo vyote wewe ndo unazungusha
Yes, vyote hivyo ni mimi ndo nafanya. Yeye anachokuja pale ni siku ya event, get ready, enjoy the day.
kweli?
Yes. Sasa mimi all the things like kuhandle vendors.
Wow.
Unajua Tanzania tujazoea hizo mambo za kusimamiwa, eh? Tumeshazoea mtu akienda kwenye kazi anaenda ni yeye kivyake, anafanya kazi yake, anaondoka. Sasa kuna vendor wengine wanakuwa wamezoea tayari, wanajua kwamba naenda na communicate na planner, sio bibi harusi wala sio bwana harusi.
Yeah.
I go direct to their planner. Kwa hiyo Mellanie ndo na handle timu nzima. Siku ya event hauruhusiwi kuongea na bibi harusi au bwana harusi lolote kabla halijaenda kule, you have to contact me. Mimi ndo nalichuja, okay, hili natakiwa, it's urgent, nahitaji kumconsult client. If it's not urgent nitakwambia subiri, we will sort that out later. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa ya tuendelee. Kwa hiyo corona ilivyokuja na mimi ikawa inanisaidia kupata muda wa kugrow, kujifunza, huku nafanya zile events chache chache ambazo zilikuwa zinaingia.
Ah.
Nashukuru Mungu ilinikuza vizuri mpaka zile lockdown za nchi zingine zilipoisha 2023, mwaka jana, ndo nchi nyingi zilianza kutoka. 22, 23 watu wakaanza kutoka, kwa sababu nakumbuka events nyingi nilizifanya ni 2022 na 2023, ndo nilifanya ma event mengi sana.
Yeah.
Sasa mpaka tunakuja kufikia hii phase, mimi tayari nimeshaiva.
Guru kabisa upande huo.
Yes, like naijua ZANZIBAR kona yote, najua how people work over there, najua best hotels kwa events, najua hoteli gani zina changamoto kufanya events. Like I know almost 90% of the things.
I say.
Kwa hiyo kwa mteja kwake inakuwa rahisi kurelax kwenye siku zao, kwa sababu mahoteli mengi tunafanya events nyingi kwenye hotel premises. We don't have a wedding venue in ZANZIBAR, nowhere. No, nope.
Hakuna. Ni kwamba hawataki tu au
Nadhani hawajaona hiyo fursa, hawajaona hiyo fursa, na ni fursa kubwa sana ambayo nasemaga, "God, just give me money."
aha. Wewe utakuwa mtu wa kwanza, Mungu akujali uweze kufanya hivyo.
Amen, amen.
Kwa hiyo harusi zinafanyika beach, hotels.
Kwenye yes, kwenye beach za hoteli au sandbank tunaenda, lakini 90% zinafanyika kwenye hotel premises ambao wanahandle vizuri beach zao, lakini pia kwa usalama wa wateja lazima wakae eneo ambalo lina usalama.
Okay.
Hatuwezi kwenda tu beach yoyote tukaanza kufanya events. Unajua Kwa usalama sio nzuri, pia kuna huduma zingine tutazikosa.
Yeah.
So 90% tunafanyia events kwenye premises za hoteli, ingawa changamoto kubwa unakuta it's not event venue. Wao wanatengeneza bichi zao kwa ajili ya wageni wao kurelax na kuota jua. Kwa hiyo kukiwa na event tunaibadilisha kuwa venue ya event. Sasa changamoto kama hizo ndo najua hoteli gani ina venue nzuri, hoteli gani inatoa huduma nzuri kwa events. Kwa mtu ambaye yuko nje ni very hard kujua kwa sababu they are not there. Na mtu yoyote ukireach out kwamba okay, hoteli yetu yes, tuna eneo moja mbili tatu, unakuja kubook hoteli ambayo mwisho wa siku anakuambia we can't provide what you need.
Yeah.
Lakini ukimconsult planner anakuambia kuna hoteli moja mbili tatu zinafaa, moja mbili tatu hazifai. Sasa kwangu mimi ni privilege kwa sababu niko huku nayajua machimbo, najua where to start, and I thank God tunapita humo na watu wanapata 200 zao.
Yeah.
Alhamdulillah.
Sasa watu wateja wako wanakujaje kwako?
Mtandaoni.
Aha.
Always nawaambiaga hata wadogo zangu, mtandao ni kitu kimoja kizuri sana sana. Mabadiliko ya social media yaliyofanyika, mimi naweza kusema katika watu yamewabadilishia maisha ni mimi. Mimi mitandao imenibadilishia maisha kwa sababu 90% ya wateja wangu they reach out from Instagram, from Facebook, website, from Google. Hakuna mteja wa walk-in. Ukiniuliza mimi ofisi yangu iko wapi, nakwambia sina ofisi, simu yangu ndio ofisi yangu. My laptop ndio ofisi yangu.
Yeah.
Kokote nilipo ndio ofisi yangu.
Ofisi.
Kwa sababu nitaweka ofisi, no one is coming.
Hamna anakuja.
What, yeah, what?
Wateja wako si wa hivyo.
Yes, wateja wangu sio hivyo. Wateja wangu wote mimi wananipata mtandaoni. Nimejua kutumia mitandao kutengeneza maisha. Muda wote niko busy online. All the time. Mimi simu yangu kukosa bando ni msiba.
Yeah.
Muda wote lazima nitumie bando kwa sababu na uzuri wake ubaya wake, sisi kwetu kukikucha kwao wanalala. Sisi tukilala wao wanaamka. Sasa imagine hauna bando afu ndo mteja amekucheki, message imekaa pending like masaa 3, anaacha, tafuta option nyingine.
Anatafuta option nyingine.
So muda wote simu yangu iko online, muda wote simu yangu inatakiwa kuwa na bando,
Saa 8 usiku it's on.
it's on. Na kuna kawaida, kuna muda unaona unashtuka, nikishtuka cha kwanza naangalia simu kuna jipya gani. Hey, lazima, kwa sababu ukichelewa mtu ana reach out kwa mtu mwingine na watu wako busy kutafuta wateja.
Yeah.
So mtandao ukiutumia in a positive way unakubadilishia maisha sana sana, lakini ukiutumia in other way, uamuzi ni wa kwako, uutumie in a positive way au utumie in a negative way.
Yeah.
Lakini kwa mimi naweza kusema asante, mabadiliko ya kuja kwenye digital kumenibadilishia maisha kabisa kabisa.
Yamekufikisha mbali.
Yule Melanie ambaye alikuwepo miaka 3 nyuma na sasa hivi ni watu wawili tofauti. Just miaka 3 nyuma tu.
You're right.
Miaka 3 nyuma tu, yani usiende mbali kule tulikokutana.
Hata confidence imeongezeka Melanie. Hukuwa hivi Ludewa wewe. Ludewa hukuwa hivi wewe.
Usinikumbushe habari za Ludewa. Kwa Mkwela.
Unajua eh? Kwa sababu una handle meetings na watu wanaojielewa, wasomi wametoka nje, lazima hata wewe pia una adapt yale mazingira, meetings, corporate way of handling things, eh?
Yes. Exactly. Kabisa, kabisa, kabisa. One of those people, they're very serious.
Yeah.
Very serious na maisha. Yani wako very serious on everything. Client akikwambia let's have a meeting at 2 p.m., it's 2 p.m. Otherwise, umetokea dharura, mjulishe lisaa limoja kabla. My apologies, I won't make it to 2 p.m. kwa sababu nimepata dharura.
Yeah.
Let's reschedule. Sio kama Bongo namwambia let's do meeting saa 2, anakuja saa 3:30 na wala hajali. My friend, you are losing clients.
Yeah.
Hapo hapo wanakucancel, wanakuona kabisa huyu hatufai kwenye kazi zetu, she's not consistent. Kwa hiyo yani lazima ubadilike, na nadhani pia kukaa kwenye media, kufanya kazi za media zimenipush kuwa very punctual na muda. Unajua media ukichelewa dakika 5 tu umekosa story.
Tena kama ufanya kazi East Africa Radio pale TV kuliponyoka.
Kumenyoka hivi, ukichelewa tu umekosa point.
Yeah.
Sasa kuwa on time ni kitu muhimu sana, kujali kila detail ambayo wanaitaka ni kitu muhimu sana. Lazima uvae confidence kwa sababu kuna muda you meet people ambao you didn't expect you can meet. Usipokuwa na confidence utasema what is she doing here?
Yeah.
Kwa inakubidi tu uvae hiyo confidence kwa ajili ya kukaa nao mezani wakuone kwamba na wewe you are one of them. Hata kama mwenyewe unajua, "Mbona mimi ni mdogo?" Like lazima uvae hiyo confidence kwamba I have to be like, next month tuna event, kuna hoteli inafunguliwa ZANZIBAR, wanafanya grand opening.
Yeah. Very inspiring.
Wageni ambao wanakuja kwenye ile event ni ma CEO wa big hotels in the world.
I say.
Yes, yani mpaka unaboda nikamwambia God, who am I to get these favors? Ma CEO wa big hotels, ma investors ambao they are investing in ZANZIBAR, they are coming to that event. And it's obvious we are going to meet there. We are going to be there.
Kae mpige story pale.
Definitely. Yani utakutana nao kwa sababu when you do good job, wanakuulizia who did this, who did this hotel?
Yeah.
We want to meet. Kulikuwa kuna hoteli moja imefunguliwa, mtoto wa dada wa mwenye hoteli akaolewa from UK, ni Wahindi, they live in UK, wakaja kufanya wedding in ZANZIBAR. Wakanipata mtandaoni, tukafanya kazi. Siku ambayo ile siku ya harusi, owner of the hotel alikuwepo, akaona yeye akasema, "Is this my hotel?" Yeah, akaambia, "Is this my hotel? Like, who did this?" Wakaambia ni yule binti. Like seriously, yule binti ndo amebadilisha ile eneo kuwa wedding mandap. Unajua Wahindi waliita wedding mandap. Akaambia yes. Akaambia from today, event yoyote itakayokuja kwenye hii hotel, she is the one to do it.
Ah.
So
Na of course zilikuja na ikawa hivyo.
nyingi sana.
Ah. Wow.
Yani ilikuwa kama ndo imezidi kunifungulia milango. So if inquiry yoyote ya event ikija, contact Melania. Kwa hiyo na mimi nakuwa CC'd kwenye email zote, ina maana we handle that.
I say. Yeah.
Kama tukifikia terms and a condition vizuri, tukielewana, we do the job. Sasa lazima uvae vazi la confidence, otherwise unajiangusha mwenyewe.
Yeah.
Hata kama uwezi. Unakumbuka nikusimulia ile event yangu ya kwanza, nilisema naweza, but I had no idea.
Kumbe ulikuwa uwezi.
I had no idea how to cut a flower, lakini nilisema naweza and I did the job na nikalipwa na mteja alipenda sana.
Yeah.
Mpaka kesho we are chatting, he was very happy.
Kabla ya kuongea moja kati ya events ulizozihandle ambazo ni high profile, watu wazito, nataka niambie percentage ya wateja wako local na foreign, wa ndani na wa nje, ikoje? Naona wengi zaidi ni wa nje,
Wandani ni wachache sana, like naweza nikakuhesabia kwa mwaka.
wachache.
Like last year I had a 54 weddings. Nilifanya event 54 kwa mwaka jana.
54.
Baada ya kumaliza nikakaa kwenye dokumenti zangu nikahesabu 1 2 3, nikapata 54 katika zile.
Maana yake hapo kila wiki ulikuwa una event.
Yeah, ukisema unagawanya kila wiki, kuna kipindi mpaka nilirudia hospitali, yani nimemaliza event nikafikia hospitali kuumwa. It was back to back.
Ah, too much, yeah, mzigo mzito.
Yes, it was back to back. Yes, lakini huwezi ukakataa.
Yeah.
Tumekuja kutafuta, na Mungu anapokubariki you have to accept, hautakiwi kukataa. Sasa
Kwenye zile 54
mwaka jana, it was mwaka jana wedding ya Mtanzania tulifanya moja, ngapi? Mbili. Mwaka jana Mtanzania alikuwepo Genevieve Mpangala.
ndo yake?
Alafu yes, I did her wedding.
Okay.
Alafu na wale wengine walikuwa Wanyarwanda. So it was the only Genevieve Mpangala last year Mtanzania.
Okay.
Lakini mwaka juzi walikuwepo wawili, yani wanahesabika. Na ukiangalia wale wa Tanzania ambao wananifuata, it's either anaolewa na mzungu au ni wale ambao wanajua utofauti wa kitu wanachokitaka.
Yeah.
Lakini pia nadhani changamoto kubwa ni kwamba lifestyle yetu na ya wale kule ni tofauti. Lifestyle yetu tumezoea event zinakuwa handled na kamati. Kamati ndo inaamua nataka hii, huyu kitu fulani afanye fulani, kitu fulani afanye fulani.
Yeah.
Sasa Melania hajulikani kwenye kamati na mtu yeyote, sijui umenielewa. Lakini pia ukija kuangalia, hata ukiangalia kwenye page yangu ya Instagram, decor ninazozifanya ni very different, very beautiful.
Very beautiful. Unatisha sana.
And
Guys, tembeleni page ya EF Weddings. Hiki ambacho tunakiongea ndio utaelewa ukubwa wa dada Melania.
unaona, yani ni kitu cha utofauti na ni very beautiful. Sasa akija Mtanzania akiingia kwenye page yangu, kwanza watu wengine wanadhanigi labda nimedownload picha Pinterest. Naambia no, kila kazi unayoiona kwenye page yangu ni kazi ya mikono yetu, mimi na timu yangu tunafanya.
Ah.
Sasa inakuwa changamoto kwa sababu tumeshazoea setup za Kitanzania zikoje, au unakuta anavyopambiwa yule ndio anavyopambiwa yule ndio anavyopambiwa yule, hazibadiliki. Lakini ukija kwa kazi ambazo mimi nafanya, setup ya huyu haiwezi kufanana na ya huyu. Yani ukute client amelalamika, "Melanie, I want this setup, I want this setup." Huwezi kumkatalia client, ndio nampa.
Ndio nampa hiyo.
Lakini mara nyingi wanamshauri clients, tushafanya, it's boring, labda tukushauri tufanye kitu kizuri. Lazima, yani lazima umshauri mteja wako. So that's how it is. Ndio maana kuna utofauti, yani sielewi kwa nini Watanzania hawaelewi what I'm doing, na mi napenda kufanya events za nyumbani kwa sababu ni less stress, to be honest, za nyumbani, kwa sababu event unakuta hapa pada they have everything around, lakini kwenda ZANZIBAR ni kipengele, it's hectic.
Yeah. Na nyingi katika hizo 54 ulizozifanya mwaka jana, nyingi ni za ZANZIBAR.
Nyingi za ZANZIBAR, nyingi.
Kwa hiyo hauishi ZANZIBAR?
Naishi ZANZIBAR pia.
Okay.
Yani I live both places. ZANZIBAR nina nyumba nimepanga na tunafikia na timu yangu na vifaa vyangu viko pale, na Dar pia ndo nyumbani ambako naishi na familia yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikiwa na events, karibia events, naenda ZANZIBAR, nafanya mambo yangu, namaliza kazi zangu, narudi nyumbani kwa ajili ya familia. Nikiwa na meetings, I go to ZANZIBAR. Mimi mtu yeje akiniuliza uko wapi, naambia wewe, when do you wanna meet? Simwambii kama niko Dar es Salaam kwa sababu mteja tunajimarket kama we are in ZANZIBAR.
Yeah.
Mteja akishajua you are in Dar es Salaam anaona kwa nini nimchukue mtu yuko Dar wakati I can get someone in ZANZIBAR. So I had to live there too kwa ajili ya hiyo. Mteja yuko wapi, naomba nikuone siku fulani. I go faster faster, nashuka pale, maisha yanaenda.
Faster. Wateja wako wengi wanatoka nchi gani?
Sijui wanakuwaga na upepo, maana kuna mwaka walifululiza wa Poland.
Poland.
Yes, afu kuna mwaka wakafululiza UK and the US. Siwezi kusema we have a specific country, hakuna.
Yeah.
Wanakuja tu sehemu mbalimbali, UK, US, Ufaransa, Poland, lakini kati ya Marekani, ya nategemea
Wakija kwa mfano wale ambao umetoka katika nchi ambayo na pengine hajui kuzungumza Kiingereza, unafanyaje? Shakuta
sana tu.
una handle vipi hiyo?
Yani una chat na mteja kwa kutumia Translate, Google Translate.
Okay.
Lakini kwenye kwa mfano kama next month nina event pia ni wa Poland, hawajui hata Kiingereza, kwa hiyo wameagiza wanataka translator for communication.
Okay. Kwa hiyo inabidi utafute.
Yeah, tayari imeshatafutwa yupo, yeah, wa Poland wenzao.
Ushapata.
Sasa nadhani lugha pia sio tatizo sana siku hizi kwa sababu mitandao ipo inatusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo akikuandikia Kifaransa chake pale, you just copy na paste kule translate, una yes, maisha yanaenda, maisha yanaenda, kwa sababu hata wao wanajua kwamba English is not our language, wanajua kwamba our language is Swahili.
Una translate pale na wewe unafanya hivyo hivyo, unaandika Kimombo unakigeuza French hii hapo. Yeah.
Kwa hiyo hata ukiwa unaongea Kiingereza chako kibovu, they don't mind.
Yeah, sure. Tunachekana sisi tu kwa sababu hatujui, tukidhani kwamba Kiingereza ndio ujanja au nini.
Yes, ni ujanja.
Kumbe ni lugha tu.
Kuna nchi hawajui Kiingereza na hawana hata mpango wa kujua Kiingereza, hawajui tena.
Hawajui na wala hawana muda.
Unakuta ni mataifa makubwa, wengine from UK, lakini hawajui Kiingereza, hawajui, hawajui, lakini wanaishi na it's very okay.
Hawana mpango. Absolutely. Ujerumani wapi hawana muda wa kutaka kujua English. Yeah.
Sisi ndio tuna ile kawaida ya kuchekana, hey, Kiingereza chake umesikia kibovu. Come on, it's not my language. Sijasoma shule za gari za njano.
Yeah, absolutely, absolutely. Tena kama wewe, I think kupitia hii experience, hii kazi, sidhani kama hiki unachokizungumza leo ulikuwa nacho Ludewa hiki.
Kiingereza kimeimprove kinyama.
Kiingereza hiki cha leo. Hiki sio cha Ludewa hiki.
Hiki sio cha Ludewa, kimeimprove. Nikapenda Ludewa. Guys, you need to go to Ludewa, mtamuelewa kwa nini anasema hivyo.
Ni mbali. Ludewa ni mbali sana kikweli, lakini pazuri kikweli.
Ni mbali ila ni kuzuri sana sana.
Amazing experience kwa sababu kuna picha tena alishare Melania, tulipiga picha kwenye hiyo ofisi na nini, unaona.
Redioni pale.
Wakati huo ndo nimekuja kutoka Mwanza, kampuni iliyonileta da miezi kadhaa tu tukaenda Ludewa kuta Radio Best. Kwa hiyo ni experience ambayo yani nikimkumbuka Mela wa Ludewa na huyu wa leo EF Weddings. Kwanza naamini kuna watu wengi wanadhani, hawaamini kama wewe ndio unamiliki ile page na ile kampuni.
Tofauti. Yes.
Yeah.
Kweli hawaamini. Kuna mzungu mmoja kuna siku nilikuwa nimeenda kwenye hoteli, naenda kuonana na hoteli kwa ajili ya maandalizi ya event ya mteja, nikajitambulisha I am Mela, kwa sababu muda wote naongea naye kwenye simu ananielekeza vizuri.
Naweza kadhani kuna mzungu mmoja hivi ndo anaimiliki ile. Yeah.
Nilipofika, "Are you sure you're the owner?
Yeah.
Are you sure you're Melanie?" Nikamwambia, "Yes, That's me. I was expecting someone like, no, it's me.
Yeah. Ona kazi inazungumza kwa ukubwa sana.
Yes. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Yeah.
Namshukuru kwa kweli. Nisiseme tu ni mimi, no, ni Mungu pia kanipa hicho kibali.
You're right.
Kazi napambana kwa sababu competition ni kubwa.
Yeah.
Biashara yoyote lazima ushindani wa biashara uwepo.
Ni kweli.
Unachotakiwa kufanya ni kuwa mbunifu zaidi, kuenda nje ya boksi. ZANZIBAR wakati mimi naanza anza na mimi kule walizoea kuona zile decor za makuti, wazungu wakija wanafanyiwa tu zile makuti na mabougainvillea sijui na mafrangipani, yale maua yale ya mahotelini hotelini. Sasa mimi nilipokuja nabeba mizigo yangu from ZANZIBAR, from Dar nabeba maua naenda nayo napamba. Wow, this, yes, where do you get this?
Wanashangaa lakini yeah. Ilikuwa kitu kipya yani.
Ilikuwa kitu kipya. Sio kama walikuwa wafanya, walikuwa wanafanya lakini kwa uchache.
Yeah.
Nadhani pia kutokana na system zilizopo kati ya mainland na ZANZIBAR, kuvusha vitu inakuwa ni kipengele, ni process.
Yeah, process kidogo ngumu.
Lakini nikasema iwe isiwe, afe kifa afe beki, afe kipa afe beki, lazima hii kitu ifanyike, kieleweke.
Lazima kitu kieleweke.
Ya, tunatoboa. Sasa hivi tunaweza kuhost event mpaka za watu 200. Unajua watu 200 ni nyingi na unabeba vitu kutoka Dar.
Si mchezo hiyo.
Kwa destination weddings watu 200, it's a lot.
Yeah.
It's a lot of people. Mara nyingi unasikia watu 10, 30, 50, 100, maximum they go 100.
Yeah.
Lakini sasa hizi unapata inquiry mpaka 200 people. Unabeba a lot of things from Dar kupitisha pale, lakini nashukuru serikali nayo inachukua kodi yake, inapata pesa zake pale, kwa sababu kupita bandarini kuna makodi ya TRA, kuna wharfage, utalipa lile gari linalobeba mizigo.
Yeah.
Ukifika ZANZIBAR nako watu unalipa hela za serikali. So it's a blessing, na pia serikali yangu inapata kitu hivyo.
Yeah. Sasa nilikuambia kwamba kuna event ambayo aliorganize, kuna wageni walikuja. Ilikuwa 2022 eh? 22 au 21, 22 hapo, miaka miwili imepita.
22, yes.
Gabrielle Union ni mwigizaji maarufu sana nchini Marekani, kaigiza mafilamu kibao. Alafu mume wake Dwyane Wade, yeye ni mchezaji wa basketball zamani. Walikuja na wewe ndio ka organize ile decor na kila kitu, na hakuja mwenyewe, alikuja na watu wazito.
Event, yeah.
Alikuja na Tracee Ross, huyu ni mwigizaji wa Blackish kama umeitazama, mtoto wa Diana Ross. Alikuja na Angie Martinez, mtangazaji wa Hot 97, rapper If I Can Go to Contigo, nadhani unajua hiyo ngoma. Na kuna dada mmoja huyo ndio jina lake wale linanitoka, lakini ni mwigizaji mkubwa sana, Lisa ya Lisa, ya Lisa, mwimbaji wa nyimbo za zamani.
Akina Lisa Lisa wengi walikuwepo.
Wow, wewe ndio ukashughulika na kila kitu pale. Ilikuwaje kwanza kupata kazi hii ya Gabrielle Union?
Yani kama I feel like it was yesterday.
Eh?
Nimepata privilege ya kufanya kazi na hoteli kubwa ZANZIBAR, karibia zile 5 star zote ZANZIBAR nafanya nazo kazi zote, siwezi kutaja sababu ya kibiashara, I don't know how you take it, lakini karibia 5 star zote.
Yeah. No, you can mention baadhi yao.
Okay.
It's all good here.
Yes, kuna mahoteli kama Melia. When you talk about 5 star hotels in ZANZIBAR, utaitaja Melia, utaitaja, yes, ya ZANZIBAR.
Yeah. Grand Melier, hiyo ya Bakhresa. Si ya Bakhresa hiyo au Grand Melier ni okay.
Yeah, no. Ya Bakhresa ni Verde. Ni Verde.
Grand Verde, yeah.
Yes, sasa tunaiongelea Melia, it's one of the 5 star hotel na ndo top celebrities wengi wanafikiaga pale.
Melia. Okay.
Melia ZANZIBAR, Zuri ZANZIBAR, Themora, kuna Xanadu, kuna Marijani. There's top hotels in ZANZIBAR. Wakipata inquiry, the first person to call is Melania. Why? Kwa sababu wameona kazi nilizofanya zimewaridhisha na wateja wao wakafurahi. Sasa na wao kwao ni fahari kwamba this was in ZANZIBAR, this was it at our hotel.
Yeah.
Sasa na wao wakipata inquiry nzito kama zile, wanakuwa makini sana kwenye nani atakuja kufanya hii kazi. I thank God wakanitafuta, "Melania, we have inquiry, tunaomba quotation. Kuna mtu atakutafuta, atakupa maelezo ya nini wanataka." Akanitafuta coordinator wao anaitwa Ronda, akanipa maelekezo. Walikuwa na event mbili. Kwanza ilikuwa ni event moja ile yenye setup ya birthday, lakini kama 4 days before the event akaniambia, "We need another setup ya kisiwani." Nikauliza, like, "How do you want?" Akaambia, "It's like a picnic, tunaenda kwenye kisiwa, itakuwa very private, kwa hiyo tunahitaji kule ukatengeneze gazebo kwa ajili ya kuweka shades, tunahitaji viti, tunahitaji meza za chakula." It was huge thing, lakini nikasema, "I can do it."
Yeah.
Sunbeds nazitoa wapi? Nitajua, itajulikana, lakini hakuna kinachoshindikana. Yes. I did everything. Tukabeba mavitu yetu kwenye mtumbwi. Yes, unapita, unaenda kwenye maji, mpaka unasema, "God, what's happening?" Hivi unajua wewe, unakatisha kwenye yale maji ya blue ile, unajua kabisa hii ngoma ni deep.
Deep sea.
Lakini unapita na vile vifiber vimebeba makochi, vimebeba mamito, mamiti, maua, nini. There. Tukaenda tukafanya setup zetu and yes. Sasa wakati ameni contact akawa ananipa maelezo. Mtu wa hoteli ananiambia, "Melania, huyu client ni very top client. Make sure you do the perfect job." Ile kauli kidogo ikanishtua.
Yeah.
Mbona top client? Anambia ni celebrity from USA. Celebrity from USA. Nikakumbuka nakuja kusherehekea birthday ya miaka 50 tarehe 30 Oktoba. Nani? Kazi ndogo, ingia Google. Nikaandika "a celebrity born in 30 November, on 30 October." La kwanza likaja jina lake Gabrielle.
Gabrielle Union.
Nikasema, "Is it Gabrielle?" Nikachekecha, nikasema nitajua. Kwa hiyo muda naendelea kuwasiliana na Ronda mpaka wamefanya payment. Ile receipt ya payment aliyonitolea, nakumbuka ilikuwa mida ya saa 11 alfajiri ndo nimeiona. Sasa ndo nilikuwa niko macho mdondo, akawa amenitumia saa 11, naona receipt naisoma, pesa imetolewa kwenye akaunti ya Gabrielle Union. Hey, yeah. Niliruka, I was like, yeah!
I say.
Nilitoka chumbani kwangu nikaenda kumkumbatia mama. Mama haelewi.
Aya, huyu vipi?
Kwanza hawajui.
Hawezi kuwajua.
Hawajui.
Gabrielle Union utamjuaje kwa tunamjua si vijana.
Utamjuaje? Exactly. I'm like, siamini. Gabrielle, nikamwambia yule dada hoteli, like, "Yo, it's Gabrielle." Akasema, "We know, lakini it's confidential, you are not allowed to say it anywhere," kwa sababu wanakuja na security wao na walikuja na private jet. Hawakuja na ndege za kawaida.
Ay bana.
Yes, walikuja na private flight. Kwa hiyo you are not allowed to say anywhere mpaka event iishe. Sawa. Kama niliweza. Niliweza kwani? Si nilikwambiaga?
Yeah. Uliniambia. Aliniambia huyu. Alinipa umbea huyu. Lakini mimi sikusema uzuri wetu pia.
Yes.
Nikaja kusema tayari wamesha posti wao na nini.
Yes.
Yeah.
Basi walivyofika tukaanza kazi kule kisiwani, ndio wamekuja, nashuka pale kwenye ile boti ambayo walikuja nao. Mind you ni local boat, sio hizi catamaran.
Yeah.
Yani wale watu wanaenjoy sana maisha yetu, wanatamani maisha yetu kwa sababu wanatamani, hawakutaka.
Vile vile ambavyo nyinyi mnaishi hawataki kuleta uzungu wao. Yeah.
Imagine ni watu wenye pesa wangeweza kukodi ile catamaran wakaja nayo mpaka pale.
Yeah. Faster tu.
No, walitaka zile boti zetu, yale madau yale na vigoma nginjinginji. That's what they wanted. Hata ukiangalia kwenye video utaona na vigoma wa yes.
Wana enjoy kabisa.
Wakaja na kile kiboti pale wakashuka. It was amazing kwa sababu tuliandaa vinywaji it was like a full picnic, vinywaji, nyama choma, nini, vitu vilikuwa vingi vingi. Nimemuona like, yo, I'm in Hollywood.
Gabrielle yule pale.
That is good. Nilienda nikamwambia, "Can I touch you?"
Nikamwambia hivyo.
Yes. Nikamwambia, "Can I touch you?" Ma security wanazuia huko nini, lakini nikasema no, haiwezekani, sikubali. Can I touch you? Nikamwambia, Yes. She's very funny, very okay, very cool. Aish, yo. Ah, I wish ilijirudie. Ukiambiwa she's 50, unaweza ukasema mimi ndo mzee hapa.
Bado anaonekana binti yule.
Hata TV sijui screen haziwatendei haki. Haziwatendei haki. Yani her skin was very smooth. She is glowing. Ukiambiwa ni mtu wa miaka 30 unaweza ukakubali. But she is 50.
Yeah.
So yani at least niamini kama kweli na mimi nimemgusa mtu wa Hollywood, namuona kwenye movie. Leo huyu hapa mbele yangu. Alafu unamuona Dwayne pale anashuka na watu wake nini, wanaimba, wanacheza.
Wow.
It was very cool. Ila kitu ambacho nimenotice, watu hawajui ZANZIBAR. Unajua, nadhani watu wengi wanapenda kuja kwa sababu people doesn't know them.
Yes. Na wana enjoy hiyo shobo hamna.
Yes.
Hamna shobo.
Kuna hoteli nilienda kufanya event, wanaambia jana yule Batman alikuwepo hapa kaondoka, ambaye aliigiza Batman huyu wa mwisho huyu.
Batman yupi? I mean, si mume wa Jennifer Lopez ndio ameigiza Batman au nani mwingine?
No, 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 mwingine.
Mwingine.
Ambaye ameigiza kwenye Batman.
Wako wengi wengi wale.
Nani?
Ah, nani?
Sio Ben Affleck.
Nimemkumbuka jamaa mmoja hivi. Tena yeye ndo aga na sauti nzito. Ngoja, wakati unaendelea hapo nitamkumbuka.
Alikuwepo kwenye hiyo hotel, but no one recognized them.
Ah.
No one.
Wow.
Yani wanapita vile wanawapita watoto wanaenda kupanda boti, hakuna anaye wajua kwamba hawa ni watu maarufu.
Christian Bale.
Kristen Bell.
I think.
Yeah. Ngoja nikaangalie picha yake. Kristen Bell. Yeah. Akaja afu watu hata hawajui kama ni yeye.
Hawajui. Watu wanakuja kule wana relax. Nilifanya event ya mchezaji wa Ufaransa Antonio Munir, kama unamjua. Yes.
Yeah, Kristen Bell.
Yes.
Alikuja huyu.
Watu wanakuja, wanakuja, yani they live their life quietly.
Wow.
Kwa sababu ZANZIBAR ni very hard kwa watu wengine wanaowajua kuwaona.
Bana, ZANZIBAR noma sana.
Akishuka airport kachukuliwa na gari anapelekwa hoteli, na hoteli ziko shamba kule polini. Kwa hiyo watu wengine kuwaona sio rahisi, labda kwenye mahoteli wawaone ndio watasema oh, huyu fulani, wawajue. Sasa nimeenda kufanya ile event pale, kulikuwa kuna bilionea wa Kigiriki kaenda kufanya wedding yake. It was a surprise wedding kwa fiancé wake.
Yeah.
Ka propose, alivyokubali ikafungwa ndoa direct. Kila kitu tulishaandaliwa, kila kitu tulishaandaliwa, everything.
Pale pale. Nyinyi, yeah. Ilikuwa surprise kwa mwanamke.
Sisi Yes, ilikuwa surprise. People have money in this world.
I say.
Sema wewe huna hela, but people have money in this world. So turudi kwa Gabriel.
Yeah.
Tukafanya ile setup, wakafurahia sana, tukarudi hoteli day one, tukaendelea kufanya setup sasa kwa ajili ya big day. Tumefanya setup, wakaja pale, she liked the flowers, the fresh flowers with the smell. Unajua kule asilimia kubwa wanatumia artificial flowers, eh? Ukitumia fresh roses basi wewe ni una hela.
Very expensive. Hela nyingi sana.
Very expensive. Very. Na hata ukipata zile roses, they don't smell like hizi za kwetu. Kwa sababu kule anakuwa sijui udongo wao ukoje. Wanasema they don't smell like yours here. They smell so well, like ile fresh smell ya roses unaipata.
Oh.
Sasa akaja akapiga piga picha pale, she was enjoying, ila security ndio was very high, kwa sababu alikuja na timu yao ya security from abroad, wakaja na ndege yao, walitangulia security, alafu wenyewe wakaja, yani kuhakikisha kwamba kila kitu kiko fine.
Yeah.
Kaja, it was like that. Lakini ni watu ambao walikuwa very cool, wana socialize na watu, unaenda ma security watakukataza, lakini wenyewe wanakuja wanapiga picha na watu. La muhimu watakwambia tu don't post.
Yeah.
Wale watu wao watakwambia usipost mpaka wakiondoka, kwa sababu nadhani usalama kwao ni kitu muhimu sana.
Usiposti. Yeah.
Kwa hiyo watu wapige, mimi mwenyewe nilipiga naye picha. She was very cool. Hata Dwayne, vitu vingine walikuwa wanashangaa, like walikuwa wanashangaa kuona zile fireworks, hawajawahi kuona zile ambazo tunatumia kwenye event, zile cold fireworks ambazo hata ndani ya ukumbi tunazilipua.
Yeah. Wao hizo hawazioni, maisha gani wanaishi wale sijui.
No, nadhani sio nadhani, maisha yao ni very different na ya kwetu, kwa sababu hata kitu nilinotice distance walionayo na yule mtoto wao, na maana that is their daily life.
Yeah. Yeah.
Mtoto anakuwa peke yake na timu yake ya security kule na nani wake, yes, Kavya walikuja naye na nani wake, kwa sababu hata kina Gabriel alikuwa amefikia upande wa pili wa Melia.
Caviar.
Melia it's a big hotel, kwa hiyo ilikuwa amekuwa kule the level, walivyotoka kule level kuja huku ndo akakutana na Kavya na nani wake, ndo akaja kwenye event, sababu hata event ya kwanza hawakuja na Kavya. Sasa nadhani kuna moments they miss as family, na kutokana na wao they are more celebrities kuliko their own life, nadhani, kwa sababu kwa picha ambayo nilireflect that day, wanaishi yale maisha ya kwamba you have to live this way, this way, you are not allowed to do this, you are not allowed to go there, you are not allowed to do this.
Yeah.
Sijui unaelewa?
Yani miongozo ni mingi.
Na ndio maana kila anapotembea anatembea na timu, hatembei mwenyewe, lazima atakuwa na timu, ma directors, sijui ma photographers, securities, sijui like a whole team wanatembea nao.
Yeah.
Hata picha unazoziona wanaziposti kwenye mitandao, they have to be approved na team ya social media ambayo iko pale na manage. Kwa hiyo ndo itaona okay, hii iko fine inapostiwa, hii haiko fine, huwezi kuiona. Lakini they live that life. It was a very special day.
Dwayne alimsurprise Gabriel kwa kumleta mwanamuziki wa zamani Lisa Lisa.
Yes. Lisa, Lisa, yo, it was
Ilikuwa ni surprise pale.
Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tunaenda stage, kuna bendi inakuja kuperform, so like, bendi gani?
Yeah.
Hatuwezi hapo, si bendi zetu sasa tunazijua, bendi gani? Anaambia no, wanakuja nao wenyewe au singers wamekuja nao wenyewe, hatujui. Lakini mpaka pale muda wa birthday ndo tukaona. I was like, what? Hivi sijui unaelewa kuitoa band from USA to ZANZIBAR and it's a surprise.
Imagine, imagine.
People live that life.
Yaani hiki ambacho labda tuwape mfano. Kwa mfano huyo Lisa Lisa ni kama Mbilia Bel. Mchukue Mbilia Bel umpeleke kwenye nchi unaokwenda. Can you imagine?
Alafu sio peke yake.
Yeah, sio peke yake, kuna timu na nini. Kwa hiyo Dwayne na Gabriel waliamua kufuja pesa pale. Hela wanayo.
People have money.
Yeah.
Kwa wateja sometimes nakutana nao nasema, yo, kuna watu wana hela. Like hiyo nakwambia huyo bilionea wa Ugiriki alikuja kufanya hiyo wedding. That money, kwanza they are old people. Ni watu ambao mwenyewe anajiita I'm a citizen of the world.
Yeah. Ashakula maisha, ashakula maisha sana.
Ukimuuliza I'm a citizen of the world.
Ah.
I travel every day.
Yeah.
Wana mtu wao wa lifestyle. Sio planner. Yule alikuwa planner, yule alikuwa lifestyle manager.
How? Yani kazi yake nini?
Yani yule mtu, yani yeye ni kuhakikisha anaamka, anakula nini, anavaa nini, anaenda wapi, ratiba yake ikoje.
I see.
Sio personal assistant, ni lifestyle.
Uh-uh.
Anakwambia na anaitwa Dimitri yule baba. Anakwambia namjua Dimitri for more than 10 years, nimefanya naye kazi, ni mtu very passionate na ni mtu ni very giver, lakini ana hela. Kwa sababu kuarrange ile event kwenye ile hoteli kwanza ka hoteli kadogo, lakini kako vizuri, kanaitwa Zanadu.
Mechangamka.
Kale ka hoteli ni kazuri, ndo alifikia pale na ile event ilifanyika pale, just yeye na huyo mchumba wake.
Azanadu. Ah.
Mchumba wake pia ni mtu mzima, so alipropose. Baada ya mchumba kukubali, "Yes, I will marry you," tukaandaa setup ya wedding, kila kitu ambacho kilikuja. Alihire bendi moja inaitwa City and the Band.
Yeah, City.
Yes, City and the Band.
Fahamu vizuri sana.
Kuhire ile band kwa event kama ile si chini ya dola 3,000.
Ah, kila mmoja wao anaitwa Lorenzo. Wako vizuri eh?
City and the Band. Wako vizuri, I know them, wako vizuri.
Yeah.
Actually, they do a very unique music.
Yeah, sana. City anaimba sana ule dada.
Yes. Sasa kuhire band kama ile, kuhire pale kwenye hoteli, kutuhire kina Melania kufanya setup and we were paid in full, like hakuna longolongo, hakuna nini.
Eti ishe ndio utapewa tumalizie.
No, in full, like afu it was two people only.
Ah ah.
Lakini anakuambia, make the most of it, we want everything to go perfect, a lot of flowers in the room, like anataka akiingia kutane na a lot of flowers in the room.
Eh?
Like it was nguo anazovaa ni designer, ile gauni ambazo ziliandaliwa ni designer, kiatu ni designer.
Yeah.
Yule bibi alikuwa ndo, she was very happy. They are old, more above 60 wale watu.
Ndio anamuoa kipindi hicho.
Eh, ndo ni juzi, mwaka jana tu, mwaka jana.
Oh, I see.
Sasa people live that life,
I see.
they live that life, na tunapatiamo kupona.
Yeah. Kwenye ile event ya Gabriel kuna picha alipiga na video tuliona yuko kwenye gari, alafu nyuma kuna decor imeandikwa 50 rangi rangi hivi kama ulifanya wewe.
Yes.
Nipe tano.
It was all fresh roses.
Nzuri sana, very beautiful.
Alafu sasa anakuja kutuambia yule dada, like ndo tumesha arrange yale maua, kwa sababu alikuwa tu anataka wall ya rose, fresh roses ziliingia ua za kutosha sana, yote yalikuwa maua.
Yeah.
Tunamalizia kanatuambia, kwa nini tusiandike jina lake? Kwa tusiandike jina lake hapa? Ah, sasa tukafikiria, ukiangalia tunafanyaje? Akasema okay, sasa itabidi tu tukiandikie kwa juu, but ilitoka vizuri.
Ilitoka vizuri sana. Moja kati ya na ile picha na video kipande fulani kilipata comments nyingi sana kwenye page yake.
Yeah, nashukuru Mungu, yani it was a favor from God, kwa sababu kwani wapambaji wangapi wazuri wakubwa wako Tanzania wangeweza kupata ile kazi?
Wangeweza kupata ile kazi na wamekuwepo labda hata kabla yako wewe.
Yes, na hoteli, mahoteli wanawajua, but it was just God's favor, so lazima nimwambie Mungu asante.
Kitu gani ambacho huwa kinakushangaza kwenye kuandaa hizi events? Nini kama Mtanzania, like of course umejaribu kutuambia machache kidogo jamaa walivyo matajiri, like kitu kingine ambacho labda tabia zao na nini kinakushangazaga?
Unajua wao wanachukulia wedding it's a lifetime moment, ni very very serious day, yani siku muhimu sana kwao, very important. Hawataki Iende ovyo hata kidogo, kwa sababu inakaa kwenye memory milele na unakuta wanaanza kuiandaa. Mimi ni hapa nilipo tayari nina wedding ya mwakani December 2025.
Leo tuko mwezi wa 5, tayari Melania ana booking ya ndoa Disemba mwaka ujao kutoka kwa watu wa nchi gani sijui.
Yes. Sasa umeona utofauti wao na wetu.
Yeah, wanapopanga mapema.
Tofauti wao na wetu. Sisi mwakani Disemba hata ujui kama uliye nayo kuna bado utakuwa naye au ndo huyo utamuoa.
Yeah.
Lakini jamaa ana propose labda mwaka huu, anakuambia harusi ni baada ya miaka 2, na wanaanza kuplan, tunaomba bajeti yako ni shilingi ngapi, na wakiamua kukulipa advance watakulipa advance, lakini wanaandaa siku yao kwa wakati mapema, kitu ambacho sisi hatufanyi.
Mapema. Yeah.
Na ile inasaidia sana kwa sababu wao hawafanyagi michango, sisi tunachangisha, wao hawachangishi. Ila kitu ambacho nimegundua cha utofauti, mataifa mengi sana ya kule, harusi upande wa mwanamke ndo wana handle.
Ah.
Yes, upande wa mwanamke ndo they are the one who pays bills. Bwana harusi kama mwingine amue tu kwamba this is me.
Yeah.
Sana sana Waafrika ndo unakuta tuna handle, yes, lakini
Ndio wanaume tuna lakini kule familia ya mwanamke ndio inapambania hiyo. Kama yeye mwenyewe yuko vizuri yeah.
80%, yes. Yes, lakini asilimia,
Kama baba yuko vizuri ana clear.
I did two weddings, ndo nilipokuja kurealize this thing is real. No, hata yule dada Msouth na yeye baba wa bibi harusi ndio analipa bills. But my dad will handle, my dad will contact you, he'll make payment. So I was like, how come? How come my dad? Si unaelewa?
Yeah.
Kuna harusi moja nilifanyaga, yule bibi harusi akaambia, "Melanie, I understand your pressure because I do events. I have a event company and I have like more than 100 people in my company. It's a very big industry.
Yani aliwaajiri.
I mean, yeah, yes, a very big company with more than 100 people in my, niko nao.
Yeah.
So I understand your pressure," kwa sababu ilikuwa inanipa pressure. DJ alikuwa anazingua sound kila havieleweki. Sasa ile pressure ni ya kwangu, sio ya DJ. That is my fault kumleta DJ ambaye mieyusho.
Mieyusho. Eh.
Nilivurugwa ile siku. Bahati mzuri bibi harusi, baba wa bibi harusi walikuwa very understanding. Bwana harusi alishaanza kupanic, "Melanie, what is going on?" Yule baba akamwambia, "Theunis, relax. You do events, you know it will work out. Relax, it's your day, you don't have to panic." Sasa unaona yani ile, lakini bibi harusi anambia, "I understand your pressure, I do events." Akaniambia, "Hapa katika marafiki zangu, they are very rich from South Africa, katika marafiki zangu kuna mtu anamiliki jet, kuna mtu
Eh. Ay.
sijui, you meet people like." So ile kitu mi niliona, "Ah, wenzetu wakoje? How can a father of the
Unapata wapi hela hivi? I say.
bwana, those people work."
Eh?
Wale watu wanafanya kazi, wanafanya kazi, wanafanya kazi.
Yeah.
Unakuta mtu anafanya kazi mbili tatu, yani wanafanya kazi,
Yeah. Yuko busy muda mwingi, lakini akiamua kuzispend hizo hela ndo hivyo sasa, anakuja ZANZIBAR, hela ipo tu.
they spend. Yeah. Watu wanaishi hayo maisha, ila yeah, nadhani ndo tofauti wetu mkubwa wao na sisi, kwamba wao event, harusi kwao ni jambo kubwa sana.
Yes.
Wanaandaa like 2 years or 3 years back kwamba nataka kufanya event ya mwaka fulani, kwa hiyo watatafuta watu sahihi wa kudeal na event zao na kufanya destination weddings kwao it's more fashionable kuliko sisi, lazima tuwe nyumbani.
Yeah.
Wao ila kuna moja that was very weird.
Ah?
Wamekuja, two of them walikuja vacation, wakaamua kuoana,
Yani ikatokea tu wakapanga huko huko.
akapanga tu akamwambia, "We want to get married." So wamenitafuta mimi, they had no idea on what to start with.
Eh.
Wakamwambia, "We just came on vacation and we decided to get married." Na tukapambana, tukawaandalia, wakafanikiwa kufunga ndoa. Ile siku ya harusi parents wana stream online.
Ah.
Imagine unafunga ndoa, mzazi wako anaangalia kwenye simu, unajitaka.
Yeah. I say.
Hawawezi kukuelewa. Mwafrika, Mtanzania hawezi kukuelewa. Umeona mimi ndo balaa kwenye, nitakuletea mikosi au ni nini? Mimi kama mamako utaoa.
Yeah.
Lakini wale kwao ni very normal.
Fresh tu.
Tena mimi ndo nilishika simu, mama wa bwana harusi ana stream na huku familia bibi harusi ina stream inaangalia.
They were happy.
Okay.
Watoto wao wanaoana na cheti cha ndoa wakapewa, wakalegalize. Sasa hizi wako pamoja. Tena dada ni DJ maarufu sana Dubai.
Ah.
Yeah. Wako pamoja bado wana mtoto, yani wamekuwa, unajua kuna wateja unamalizana nao wanaishia kuwa marafiki. So imenisaidia nayo kunipa kujuana na watu, yes, the way wanaishi, lifestyle yao ikoje.
Yeah, kujua perspectives mbalimbali na nini. Yeah.
Yeah. Ila that was weird. Like unajua vacation afu naamua kuoana na wazazi, they are very okay, wana stream online, wanashuhudia harusi ya mtoto wangu, mwanangu ameamua kuoa.
Yeah.
Niliangalia hey, hii kali ya mwaka.
I see. Okay, so Melania, pamoja na EF Weddings, najua una spa, ulikuwa una saloon,
Yeah, it was
bado ipo?
iko.
Iko.
Yes.
Yeah, spa, beautiful.
Thank you.
Hiyo sasa ni daa hapa. At least kuweza kuwaletea daa pia.
Yes.
Iko wapi hiyo?
Iko Sinza Mori.
Sinza Mori.
Yes, iko Sinza Mori, kama ile njia ya La Chazi. Kama unaenda Lion, kuna njia ya vumbi unaenda Lion. Maeneo yale yale, mwanzoni mwanzoni tu hapa ipo.
Na.
Yeah. Niseme spa was something I was dreaming before the weddings.
Ah.
Mimi napenda beauty business, nilikuwa napenda mimi nasuka mwenyewe, lakini mpaka nimsuke mtu hiyo ni kipengele sana. Ila najua kusuka, so nilikuwa naona pia opportunity za hizo huduma kwa ZANZIBAR. Yani kitu ambacho nimekitengeneza nilikuwa natamani sana nikipeleke ZANZIBAR kutokana na opportunity iliyopo.
Okay.
Lakini babangu akanishauri, no, nakushauri anzia Dar ili ujue biashara. Alafu hata ukienda kule unajua biashara huwa inaendaje.
Yeah, kweli.
Sasa hata nilivyoanzisha Dar, it's something I love. Yani napenda, yani nikionaga yale ya picha ya spa kwangu, it melts my heart.
Yeah.
Yani napenda. Yani naweza kusema I'm in love with it.
Yeah.
Napenda. And umeona jinsi nilivyo design.
Ah, nzuri sana.
Nashukuru Mungu.
Nzuri mno. Melania huyu niliyemwona Ludewa 2012 anamiliki ile. Ah, si kweli Mungu mkubwa.
Na nimedesign mwenyewe. I'm a very good designer.
Ah. Oh wow. I mean experience ya kudecor za harusi kama hizo zinakupa vision kubwa na kuona kwa uzuri zaidi.
Yes. Yes, zinakupanua mawazo, yes. Kweli. Kweli, kweli.
Design mwenyewe, hiki kaya hapa, tulete hiki hapa.
Mwenyewe. Hiki kaya hapa nataka, yes.
Nzuri sana. Niliona zile video ulinitumia nikasema wow.
Yeah, ni nzuri.
Una inspire kiukweli. Una inspire sana.
Nashukuru Mungu.
Yaani kwa wale ambao wanakufahamu wewe, najua hawaamini.
Hawaamini, yes.
Yes, kwa sababu najua watu wengi ambao kwenye hizi cycle zetu za media umewacha wako pale pale.
Yani na wanakuuliza, kuna mtu anambia, huyo sponsor uliye nayo simwache.
Umefanyaje? Ah, unaona hawaamini.
I'm like, seriously?
You don't believe in working hard.
You don't believe kwamba mtu anaweza kufanya kazi kwa bidii akatengeneza hivi vitu mwenyewe?
Kuna watu wanahisi kwamba kuna mtu yuko nyuma yako, Bwana anakuwezesha.
Na hakuna mtu yoyote nyuma yangu, ni mimi na Mungu wangu na biashara vyangu vingine vinavyoniingiza.
I say.
Yani unachofanya unatoa kushoto unaweka kulia, kulia inaenda kushoto.
Yeah.
Sio kama yani zinaenda hivyo. Kuna kipindi unajua biashara ni changamoto, lazima zikunyooshe, lakini hautakiwi kukata tamaa.
Yeah, absolutely.
Kuna mtu nikimwambia mimi sina hela leo hata 100 anaweza asinielewe.
Yes.
How can you say huna hela, unaendesha gari kali, una ofisi nzuri, una nyumba, una nini? Ah, wewe Melania unazingua. Yo, kuwa na biashara haimaanishi kwamba I have something in my bank account.
Absolutely.
Ukienda kucheki kwenye benki account yangu saizi utashangaa. Lakini seeing vile vitu nilivyo establish, namwambiaga Mungu asante.
Ni kweli.
Inawezekana ulinitumia mimi kupata hivi vitu ili hawa waliopo wapate riziki yao, kwa sababu kutokana na vile vile vidogo kuna watu wanasomesha watoto, kuna watu wanatunza familia zao.
Yeah.
Yeah, vinaenda. And I thank God now it's going to be a EF company.
Ah, it's just a umbrella EF company, kuna weddings, kuna spa, kuna saluni na vingine vinavyokuja.
Yeah. Yes. Yes. Na vingine Mungu atavileta.
Najua vision ni kubwa sana.
Yeah. So it's EF company soon. Wanasheria wanamalizia masuala ya kulegalize hizo masuala ya kusajili na kila kitu TRA, tumalizane ili tuanze, kwa sababu nilianza kama mjasiriamali.
Oh yeah, very true.
Na as you know, biashara za event huwezi kusema nina ofisi hapa TRA wakaja wakakata kodi zao, kwa sababu ni kitu unapigiwa simu, naomba uje unifanyie setup.
Simu. Yeah.
Sasa hata kama TRA wanakukadiriaje, lakini nikatafakari, nahitaji kutambulika na serikali, nahitaji kuaminika, kwa sababu kuna muda nakuwa na ndoto siwezi kuzitimiza.
Ngumu sana. Kweli.
I need support from my government, kwa sababu ninachokifanya kuna watu nyuma yangu pia Wanaitegemea ile support. Sasa siwezi kutambulika, siwezi kupata hii support ya serikali kama sitambuliki rasmi.
Yeah.
Nahitajika kutambulika rasmi, serikali wanijue, hata nikienda nikisema jamani, naombeni mkopo.
Yeah.
Na vitu vimenyoka na ya, nashukuru Mungu watu wanaishi kama hivyo, wanasomesha watoto wao, wanatunza familia zao.
Huko vitu vimenyoka. Sawa. Yeah.
Mimi mwenyewe nashukuru Mungu, ndio nalipa ada za watoto wangu, inanifanya naishi.
Yeah.
Watoto wangu saizi wako shule nzuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Yeah.
Maisha yanasonga.
Maisha yanakwenda.
Lakini kuna muda unapitia changamoto, unasema nifunge.
Kama mjasiriamali yeyote, kama Mark Zuckerberg ambaye ni bilionea naye waga ameanzisha Threads imegoma.
Watu wameigomea.
Kwa hiyo watu hatuitaki.
Haitaki.
Mtu kama huyo naye anapitia ups and downs pia. Kwa hiyo hakuna eti sehemu utafika kwamba hutakuwa unapata challenge yoyote.
Yes.
Na hiyo inamuumiza pia kama dai, yani kitu imefeli kweli. Si nikae tu niache, hapana, hiki kikifeli atakuja na hiki. Kwa hiyo sidhani kama kuna muda binadamu hata kama umefanikiwa vipi hauna challenge.
Kuja na hiki. Naona.
Challenge zipo.
Zipo.
Kuna watu wengi sana ambao wanajua wapo diaspora ambao wana plans za kuja kufunga ndoa huku, alafu wanasema wow, huyu ndiye mtu niliyekuwa namtaka. As long as SNS naiamini, Melania yuko pale na inaonekana Sky anamfahamu vizuri sana na details zote zipo, EF Weddings na kwingine. Nataka Melania ndio asimamie harusi yangu, nataka ZANZIBAR.
Event yangu.
Huyo mtu anakupataje?
Niko mtandaoni Instagram najulikana kwa EF Weddings, Facebook same EF Weddings, niko website EF Weddings, Twitter EF Weddings, like platform zote kote nipo.
Kote kote unavuruga.
Google wewe ukiandika tu pale EF Weddings inakuja pale, contact zangu zipo kila mahali, yani kila social media unayojua wewe nipo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unanipata kirahisi kabisa kabisa kabisa.
So fanya hivyo kama unataka Melania asimamie siku yako muhimu kabisa, na pengine ulikuwa unajiuliza sasa ni au unaipenda tu Tanzania na huna mtu unayemjua na unataka ufunge ndoa huku Tanzania ama popote, iwe Dar iwe ZANZIBAR, she can handle that. So fanya hivyo uweze kupata hiyo huduma. Melania, kila la heri na kuona ukiwa mkubwa sana, ukiinspire sana watoto wa kike na vijana, kwa sababu kwa wale ambao tunakufahamu sisi na tukiangalia transformation Melania huyu kwenye media amekuwa hivi, like angalia watu wanaokutana nao, it's inspiring.
Asante. Ya, ni kweli. Kitu kimoja ka Fred, Melania ambaye niko hapa leo 2024 na Melania wa 2021 ambaye kuna kipindi nilikuwa nauza matembele kwenye baiskeli.
Yeah. Ulikuwa unauza matembele?
Yes, nimeshaacha kazi, narudi nyumbani, events za kuhost, yes.
Yeah. Mtwara hiyo.
Events za kuhost kila sio za kila siku. Asubuhi nilikuwa na mka zangu asubuhi, naenda sokoni, nanunua matembele, narudi nyumbani, nayafunga, naweka kwenye tenga langu, napanda baiskeli, natembeza mtaani. Nitanunua matunda, nitasaga juisi. Kuna siku mpaka nililia. Nilikuwa nasaga juisi naenda kuuza kwa vijana wanaojenga airport pale Mtwara. Kipindi hicho, yani hiyo kwenye 2021 ndio nilikuwa napitia kipindi kigumu, kile kipindi unadharaulika, kila mtu amekukatia tamaa, lakini unaamini iko siku ukate tamaa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nasaga juisi napeleka pale airport na wauzia wale vijana muda wa lunch wananunua. Siku moja natoka, ndo nimetoka tayari biashara za huku zimeshaanza kunichanganyia. Nimeenda Mtwara, nikawa narudi na ndege, nikaenda pale airport nipanda ndege. Niliangalia ile uwanja nikalia mpaka machozi yani yalikuwa yananitoka, nikamwambia God. Like last year nilikuwa nawauzia juisi vijana wanaotengeneza huu uwanja hapa 500 500.
I say.
Leo hii napanda hii ndege hapa kwenye huu uwanja ambao wale vijana waliokuwa wanawauzia juisi walikuwa wanajenga. I didn't know this day will come, but you knew it. So kwa watu ambao wananijua, like kuna muda wanaamini, kuna muda wanaangalia kama inspiration, kuna muda like hivi Melania kweli ni wewe? Wanaoniamini na wanaonijua jinsi nilikuwa na hustle wananiambia Melania, you deserve that and more than that, kwa sababu walikuwa wanaona hustle zangu za kupika uji, sijui kuuza matembele, sijui kuuza juisi, chapati.
Yeah.
Mimi nimeuza sana yani hivyo vitu. Ili nisimbothe mama, kwa sababu my mom was a nurse. Alikuwa na mshahara, afu mimi ni mtoto wake wa pekee.
Okay.
Sikutaka kubweteka eti kwa sababu mama ni nurse anaweza kunihudumia. No, tayari nina watoto, I have to take care of my kids. Sasa zile hela zilikuwa zinanisaidia kununua mahitaji ya watoto like diapers, sijui wanahitaji nini. Sikutaka kuwa mzigo kwa mama kwa sababu tayari nilishafanya kosa la kuwa na watoto nikiwa sijaolewa.
Yeah.
Sasa sikutaka mama tena aseme mbona imekuwa mzigo. So hivyo, but leo Mamangu anakula bata, nashukuru Mungu.
Yeah. I say.
Yeah, kwa zile zile hustle zile. So wasikate tamaa. Tunapitia pagumu, kuna muda you feel like giving up. Lakini hebu isikie ile sauti ndani yako, don't give up. Kesho ipo. Kwa wale wanaonijua mimi watasema tunamjua huyu dada, nimehustle kweli kaka Fred, achana na media. Mimi nimehustle, wanaonijua wananijua. Sijui kuuza uji. Wewe unaweza kuuza uji? Sister Duna, kikaptula chako umebeba machupa ya uji wa ulezi unauza mtaani.
I say.
I did that. I did that.
Yeah.
Lakini sikuwa naona aibu kwa sababu sikutaka mtu anipe kwa masimango. Nilikuwa nataka kutafuta kwa jasho langu, niwe na uhuru na cha kwangu, nitumie kwa vile nataka mimi. Una watoto nyumbani, no one is helping, no one is helping you on anything. So lazima uumize akili ya watoto, nitaleaje? Unapambana, but look where I am.
Yeah.
Kuna siku yani mpaka nilitoa chozi, mamangu alinikatia tamaa kabisa. Kaambia kabisa hivi, mwanangu utakuja ufanikiwe tena. Nilimwambia mama, hii 200 ninayoipata leo nadhani ndio Mungu amenibariki, lakini naamini Mungu hakuniumba kuja kuwa laughing stock.
Yeah.
Aliniumba kwa kusudi lake na litatimia. Zamu yangu ya kushika milioni ikifika, mamangu nitashika iliyotoka kwake kwa kibali chake. Leo 200 aliyonipa, acha nimshukuru, ndio aliyotaka nipate. Atakapotaka nipate mamilioni, atanipa na nitashika. Leo here I am.
Yeah.
She is enjoying na mwenyewe anashuhudia Mungu ni mwema. God has changed my life totally, completely. Like within 3 years, I'm totally different.
Yeah.
Nikikutana na mtu ambaye amenijua 2021 au before that, akiniangalia haamini, hawezi kuamini, anasema Mellanie atakuwa kuna sponsor amenipata.
Hawezi kuamini.
Guys, there's no sponsor. There's no sponsor. No, no one is behind my back.
Yeah.
It's just me na my hard working na Mungu kunibariki.
Yeah.
So wasikate tamaa.
Wasikate tamaa. Hiyo ndo sababu kubwa ya Business Diary kama hivi. Inspiration za watu kama kina Mellanie hawa. Kama ambavyo umesikia. Bila shaka ukishatembelea page yake ukaona clients ambao wanaohandle na hizi story tulizopiga. Can you imagine kuandaa hizo events kama za kina Gabrielle Union na yule bilionea aliyemtaja na wengine wengi wa kaliba za kushangaza kabisa, kutoka kwenye maisha ya kawaida kabisa ya kuuza uji mpaka kuwa hapo. Inawezekana kama mtu ukidhamiria na
Yes. Kabisa.
ukiamua kuwa mbishi kama wewe ulivyokuwa mbishi, au sio?
Unakomaa tu.
Kwa hiyo fanya hivyo, usikate tamaa kabisa. Naamini uta-inspire watu wengi sana kwa hii interview na utapata mashabiki wengi ambao watapenda kukufuatilia, sababu wakikuona wewe wanasema wow, Mellanie yule alisema alikuwa anauza uji, leo yuko hivi, kumbe na mimi siku yangu ipo itafika.
Amen. Yeah, ina siku yako inakuja. Kweli wasikate tamaa. Yaani kwa wanaonijua watashuhudia.
Yeah.
Watashuhudia kwamba yes, tunamjua, tulikuwa napita mpaka wengine walikuwa wanadhani labda mimi ni usalama, like how can a girl, sieleweki, kwa sababu wanaona msichana na upeo mkubwa, yuko smart, hana shida, alafu anakuja tozia, unajua atakuwa usalama.
Hueleweki. Yeah. Unauza hii.
Guys, I was hustling.
Yeah.
Sikutaka kuomba kwa mtu, nilikuwa natafuta 200 yangu kwa halali. Sa as long as ilikuwa ni halali, sikuionea aibu. Yani usionee aibu pesa. Kama unafanya kazi halali, hata kama iwe ni kugonga jiwe, as long as ufanyi dhambi, go for it.
Yeah. Yeah.
Usikate tamaa, komaa nacho, amini kwamba iko siku inakuja, na amini kwamba hakuna mtu ameumbwa kwenye hii dunia kuja kuteseka au kuja kuwa laughing stock.
Yeah.
Hata wale wanaokufa maybe before hawajafikia ndoto zao, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kila mtu aishi kwa neema yake yeye na mema ya yale aliyoyaumba, kwa sababu alivyoiumba dunia akatuumba, akasema tuje tuvitawale vilivyopo. So everything we have in this world, it's our property ambavyo Mungu ametuahidi. Isipokuwa circumstances za dunia ndo zinatufanya tusifikie hizo ahadi. Sasa changamoto ni nyingi kweli. Kuna muda you feel like giving up. Nilikwambia kuna muda nilikuwa natamani kufa kabisa.
Yeah.
Nilikuwa namwambia Mungu nichukue, lakini nikikumbuka nina watoto basi machozi tu yananitoka. Circumstances za maisha zipo. Unaweza ukafikia tu unataka kukata tamaa, you feel like dying, lakini hakuna kudai hapa. Hakuna hiyo kitu, yani kesho ipo na haitakuwa kama jana.
Yeah.
Totally different. Ndio maana leo Jumatatu, kesho Jumanne, kesho kutwa Jumatano, hazifanani.
Well, sina haja ya kuongeza chochote katika ujumbe mzito wa kuinspire alioacha Mellanie. Kila la heri I say.
Asante sana Kafred.
Najua vision kubwa, mipango yote ambayo uko nayo ifanikiwe. Na asante sana kwa kuja kushare nasi madini hapa.
Amen. Asante sana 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 sana.
Au sio? All the best.
Thank you.
Salimia vijana wako. Wana umri gani?
First born saizi ana 14, anaenda 15, and the last born 5 to 6.
Okay. Aha.
Yep. Wote boys.
Ah, boys wanamlinda mama vizuri sana.
Kabisa, na bodyguards wangu kabla hujanigusa, you meet with them first.
Yeah, sa wa kutosha. Ah, yeah. Very true.
Kabisa.
So niseme asante sana pia wewe ambaye umenitazama. EF Weddings ndio page yake. Kama unataka kuona kazi zake tafadhali fanya hivyo. Na yako binafsi
Mi napenda watu wanijue kwa kazi zangu.
kwa ajili yake EF Weddings utaona mengi anayoyafanya. Mimi naitwa Frederick Bundala, hadi wakati mwingine kwenye Business Diary. Kwa heri.
Get in the know, come on and get with us.